Makadirio hayo ya hivi karibuni ya WHO na UNICEF ya utoaji wa chanjo katika kila taifa, ambayo hutoa kiwango kikubwa zaidi cha takwimu duniani kuhusu mwelekeo wa chanjo dhidi ya magonjwa 14, yanasisitiza haja ya jitihada zinazoendelea za kujikwamua, kurejesha na kuimarisha mfumo wa chanjo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema mienendo ya hivi karibuni inaonyesha kwamba nchi nyingi zinaendelea kukosa chanjo kwa watoto wengi. Kuziba pengo la chanjo kunahitaji juhudi za kimataifa, serikali, washirika na viongozi wa kila eneo kuwekeza katika huduma za afya ya msingi na wahudumu wa jamii ili kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo na kwamba huduma ya afya kwa ujumla inaimarishwa. Takwimu hizo zinaonyesha kwamba jumla ya watoto milioni 14.5 duniani kote walikosa chanjo mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na ya ugonjwa wa surua, na zaidi ya nusu ya watoto ambao hawajachanjwa wanaishi katika nchi 31 zenye mazingira magumu zilizoathiriwa na migogoro, mazingira hatarishi na ambapo watoto wako katika hatari ya kupata magonjwa yanayoweza kuzuilika kwa sababu ya changamoto ya ukosefu wa usalama, lishe na huduma za afya. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema milipuko ya surua ni tahadhari ya hatari, ikifichua na kutumia mapengo katika chanjo na kuathiri kwanza watu walio hatarini zaidi. Hili ni tatizo linaloweza kutatuliwa. Chanjo ya surua ni nafuu na inaweza kutolewa hata katika maeneo magumu zaidi. WHO imejitolea kufanya kazi na washirika wetu ili kusaidia nchi kuziba mapengo haya na kuwalinda watoto walio katika hatari zaidi haraka iwezekanavyo. Pamoja na changamoto hizo, takwimu hizo zinasema kuna matumaini, hasa katika utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya papiloma vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi, ambapo kwa msaada wa Muungano wa Chanjo Duniani Gavi, wasichana wengi wamefanikiwa kupata chanjo hiyo katika nchi 57 zikiwemo Bangladeshi, Indonesia na Nigeria. Hata hivyo, Gavi inasema chanjo hiyo ya HPV iko chini ya lengo la asilimia 90 la kuondoa saratani ya mlango wa kizazi kama tatizo la afya ya umma na inafikia asilimia 56 tu ya wasichana katika nchi zenye kipato cha juu na asilimia 23 tu katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika.